Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na hii video ya Haji Manara ambayo namuonesha bwana akiwa anakagua mjengo wake, na hii video bwana imepostiwa, na hii ni baada ya Manara kuwa ameachana na Zailisa. Sasa tumetoka kuona Juma Lokole yeye alichokisema kwamba Zailisa alikuwa hana ushauri kwa Haji Manara, so Zailisa ameondoka, Haji Manara mafanikio yameanza kuja. Sasa hapa CARRYMASTORY pia ameposti na kusema Manara akionesha mjengo wake, alafu akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba baada ya kuachwa ndo akili na mwijia, ndo akili na mwijia, alafu sio mjengo huo ni msingi. Yakaza kwamba acha hivyo basi, kwani mjengo si lazima uanze na msingi? Hebu jiangalie wewe, utapakatwa siku nyingine. Yakasema pia kwamba sasa wewe si ushazoea kupakatwa. Hapa naona wameanza kwa sababu kwamba ni kweli, tangu lini msingi ukawa mjengo? Na Baba Levo asemeje sasa kama huu ni mjengo? Hata Baba Levo mwenyewe bado upo mbali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona nasemaje, acheni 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 ushuzi. Anasema kwamba miaka 50 bado hajajenga, kazi kuoaoa tu. So huyu hapa anasema kwamba Haji Manara bwana miaka 50 bado jamaa hana nyumba. Huyu akasema kwamba anatapatapa sana, hana jipya. Huyu akasema kwamba mbwembwe zake zote ni mtu wa kutamba na mjengo, kwamba mbwembwe zake zote ni mtu wa kutamba na mjengo kwa eji yake. Kwa sababu kwamba safi sana, bora awajengee watoto wake, sio anapoteza pesa kuwatrendisha wanawake kila wakati then wanasepa. Kwa sababu kwamba msingi tu na mavideo ya Insta tayari. Anasema matajiri watabaki kuwa matajiri, maana wengi wao wanafanya vitu na maisha yao private. Yakasa kwamba hayo ndiyo ya msingi. Manara usirudi nyuma kakangu, yamekwisha, achana nao. Najua una maadui wengi sana. Hawapendi staili yako ya maisha unayoishi, ila mimi nakukubali sana.